Kuna kitu ambacho hatukifahamu na hatukijui sisi binadamu, hasa sisi wa Afrika. Afrika tumemezwa na umagharibi, tumemezwa na udini. Kuna watu wanakuambia kabisa kwamba mizizi haramu, haifai. Ukinywa dawa ya mizizi umemkosea Mungu. Aliyakuwa mizizi hiyo ameiumba Mwenyezi Mungu, lakini anaamini dawa kidonge anachotengeneza mzungu kuliko dawa yake ambayo anakwenda kuchuma porini. Unajiuliza, huyu mtu anakula mboga za majani, je, nayo sio haramu? Anakunywa maji ambayo yanatoka ardhini, nayo sio haramu? Huu ni upumbavu na ujinga usiokuwa na maana. Ndugu zangu, tiba sahihi Mwenyezi Mungu ameiweka katika miti, na hiyo imeelezwa katika vitabu vingi sana. Nenda kwenye Turudi Hedeni, kitabu cha Ezekieli, lakini rudi katika mafundisho ya Wasabato, rudi katika kitabu tukufu Qur'ani. Daktari bingwa kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea vitu vingi sana kama tiba. Na leo watu wengi wanaangamia, watu wengi wanateseka kwa sababu ya kuto kufikiri na kujua. Kazi yao kwenda kujipiga mashindano, kunywa mavidonge na wanazidi kujaribu mihiri yao, hali ya kuwa wazungu wenyewe wanatumia majani na matunda mbalimbali katika tiba yao. Sasa huu unga ambao ninauonesha hapa, huu ni unga la tunda adhimu kabisa, tunda ambalo Mwenyezi Mungu ameweka mambo mengi katika tunda hilo. Tunda hili lina madini kibao, lina madini ya calcium, lina vitamini E, lina vitamini D na vitamini B, lakini lina madini ya sodium na madini mengine kadha wa kadha. Lakini tunda hili lina uchachuchachu, unaweza kusema kama ndimu vile. Watu wa mkoani Tabora pamoja na Songwe katika wilaya ya Chunya wanapenda kulitafuna sana hili wa mama wajawazito. Lakini hii dawa imekuwa na maajabu mengi sana. Mwanamume ambaye wewe una shida katika mfumo wa uzazi, wewe unakunywa chai yake asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 au 14, utaona maajabu ya mwili wako unavyorudisha nguvu, kwa sababu wanaume wengi tumekosa madini, na ndio maana vijana wengi sasa hivi wanakuwa wanafika kileleni kwa haraka. Lakini wewe ambaye unasumbuliwa na mchafuko wa damu, unataka kusafisha damu yako vizuri, tumia huu unga wa amla, utakusaidia vizuri sana. Lakini wewe ambaye una shida ya kinga ya mwili, seli zako zimekuja kuleta shida, tumia huu unga wa amla, seli zako zitarudi na zitakuwa safi kabisa. Huu ni unga una maajabu, unasafisha figo, unasafisha ini, unasafisha macho, lakini unaondoa blood pressure, eye pressure ya juu kabisa ile inakwenda kuondoa. Lakini nyinyi wenye kisukari, wenye visukari, tumieni huu unga, mtakuja kunishukuru. Mwenye vidonda vya tumbo, chukua huu unga, weka katika asali, kula, vidonda vyako vya tumbo vitaondoka. Lakini wewe ambaye unasumbuliwa na mkojo mchafu, chukua amla, changanya na mwatia, kunywa, utaona, au mdaula, kunywa, mkojo wako utasafishika, utakuwa safi kabisa. Mwenye matatizo ya uzazi, mwanamke unasumbuka, PID, fangasi inakusumbua, lakini pia una uvimbe katika njia ya uzazi, chukua amla, chukua mjafari, changanya na mwingajini na mkundekunde, kunywa, utaona maajabu yake. Amla ni dawa ambayo yenye miujiza na yenye maajabu mengi sana. Una presha ya macho, macho hayaoni vizuri, lakini unasumbuliwa na baridi ya bisi, kunywa amla. Unasumbuliwa na goita, kunywa amla, utaona mambo yanakwenda vizuri. Lakini unasumbuliwa na kichwa mara kwa mara, pendelea kunywa amla kama juisi, mambo yako utayaona. Ndugu zangu, huu unga unapatikana kwa watu wa India, kule upo mwingi sana. Ukigugo unaweza ukatumiwa, lakini ukitaka urahisi kwa watu wa Afrika Mashariki, Tanzania hapa mikoani, basi huu unga unapatikana dukani kwetu kwa gharama nafuu kabisa. Kopo shilingi 10,000, kopo shilingi 10,000. Agiza, utaona faida yake. Hata wewe mwenye supermarket weka hii, utaona faida yake. Huu unga una maajabu mengi sana. Mimi nimesema machache, lakini ukiingia Google Ukisearch Amla Poda utakwenda kuona faida nyingi sana, faida nyingi sana, faida nyingi sana. Hata wale wanakusafisha ngozi zao wanatumiaga liwa, wanatumia watu manjano, lakini amla peke yake inakwenda kuondoa chunusi na inakusafisha vizuri ukiweka katika maji ya moto na ukajisugua ngozi yako. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti. Kazi yangu kubwa ni kuleteni masomo ambayo yatakuja kuwapa manufaa na kuwapa tija katika maisha yenu. Basi wewe ni follow Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Habo au Mchawi 88, lakini Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba au MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba. Lakini kule TikTok nitafute kama Chawagi au MBUI CHAWAGI. Lakini kule WhatsApp pamoja na namba ya kawaida nipigie 0656435959, 0656435959, 0763 220 257, 0763 220 257 na 0686 382 619, 0686 382 619. Karibuni dukani kwetu kwa ajili ya kupata dawa za jumla na rejareja, dawa zenye maradhi mbalimbali, dawa za kisukari, dawa ya matatizo ya mifupa, dawa za bawasili, dawa za vidonda vya tumbo, dawa za nguvu za kiume, pumu ya ngozi, pumu ya kawaida na magonjwa mbalimbali. Fika pale. Lakini unaweza kufika ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa lami, kwa ajili ya huduma mbalimbali, kuoshwa miili yenu, kupandishwa nyota, kuondoa nuksi mikosi, kuondoa majini wabaya, lakini pete za bahati, pete za kijini, kufungua njia zako, lakini kutazamiwa mambo yako. Tunapatikana. Lakini unaweza kusubscribe channel yangu hapo ili uendelee kupata update zaidi, kupata elimu zaidi na zaidi. Mimi ni Dr. Kapilima, toto la Kindwewe from Ulanga.